Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimewaletea yani recipe nzuri sana ya juisi ya ukwaju ya kiaina yake. Natumai mtaipenda na mtaijaribu. Pia msisahau kushare na wengine na wao waweze kufaidika. Na kwa mahitaji yetu nimetumia ukwaju wa kiasi, unaweza kuwa kama wa 20 ama mkono wako tu unaweza kukisia. Ukaweka, usiweke ukwaju mwingi, utaurowesha kwa muda wa dakika 30. Baada ya hapo utavurunya vizuri ukwaju wako, alafu utatoa hizo tembe, alafu utachuja. Baada ya hapo utachukua blender yako, utaweka tangawizi, yani kidogo, yani kiasi, usiweke nyingi sana, alafu weka ukwaju wako. Na inategemea ukwaju wako, kama ni mkali sana basi weka maji mingi, na kama si mkali sana usiweke maji mingi, maanake hautapata ladha ya ukwaju. Utasaga vizuri, hakikisha unasaga hadi tangawizi inasagika sana ama inasagika vizuri, alafu utachuja tena. Kama haupendi tangawizi mbichi basi utaweka strawberry flavor na utaweka kidogo tu kwa sababu ya ladha. Utaweka mwisho wakati ushaweka sukari yako. Baada ya kuchuja tutaregesha tena ile juisi yetu ama ule mchanganyiko wetu kwenye blender na tutaweka sukari. Hakikisha sukari unaweka kiasi chenye unapenda, usiweke nyingi sana manake haitapendeza. Baada ya kuweka sukari na umesaga vizuri, utachuja tena ule mchanganyiko wako. Na sasa tunauchuja kwa mara ya mwisho kwa sababu tumeshaweka ile sukari yetu na tumempata ladha nzuri na tamu. Na kwa kutaka kujua ladha yake ni lazima uifanye, na hakikisha baada ya kuifanya ama baada ya kuitengeneza unaiweka kwenye friji inakuwa baridi vizuri. Na kama unapenda vitu baridi baridi basi unaweza kusaga ice cubes wakati unaweka sukari na ukwaju wako ama na juisi yako. Ile time ya mwisho unaweka sukari, unaweka juisi, unaweka hiyo maji ya ukwaju, utaweka pia na ice cubes, itakuwa bora. Na kama haupendi hivyo, unapenda kuweka ice cubes baadaye, basi baada ya kufanya hivi ya kumimina kwenye glasi, weka ice cubes zako, alafu maisha yataendelea. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni, tafadhali na kuomba usubscribe, ulike, comment na kushare. Thank you so much. Bye bye.